Bwana Yesu asifiwe. Nami nikisimama hapa namshukuru Mungu kwa ulinzi wake ambao amenipea. Wengi wametamani kuona siku ya leo lakini hawajaweza. Pia nashukuru Mungu kwa ulinzi ambao amewapea tangu tuachane last week Sunday, tena ametuongoza tumeweza kukutana siku ya leo. Watoto wangu hao wa Sunday school wana memory verse na mmoja ako na nyimbo. Tunawakaribisha.
Praise the Lord. I have a Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord once more. I have a memory verse from the book of John 11:35. It says, Jesus said. Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Proverbs chapter 3 verse 1. It said, my son, do not forget my teaching. Remember what I tell you to do.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Joshua Kristo, nimeokoka na mpenda Yesu. Niko na memory verse. Waefeso 6 mlango wa kwanza hadi wa 3 unasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii haki. Heshimu baba yako na mama yako upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Asante.
Praise God. Praise God once more. My name is Millicent Akinyi. I have a memory verse from the book of 1 Peter chapter 11 verse 3. It says, they must turn from evil and do good. They must seek peace and pursue it.
Praise God. Praise God once more. My name is Flora Shali. I have a memory verse from the book of Timothy 4 verse 8. It says, physical training is good, but training for godliness is much better. Thank you. Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Psalms 23 verse 1. It says, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Zainab Sabina, niko na kifungu cha Biblia Mithali 3 mstari wa 5 inasema, mtegemee Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Na pia niko na nyimbo. Sikilizeni niwaambieni maisha yangu ya kale, wakati sijamjua Yesu mimi, shetani alinichezea. Sikilizeni niwaambieni maisha yangu ya kale, wakati sijamjua Yesu mimi, shetani alinichezea. Naenda mbinguni kwa Baba, naenda mbinguni kwa Baba, naenda mbinguni kwa Baba, naenda, naenda mbinguni kwa Baba. Nilikuwa na maisha mabaya yasiyompendeza Mungu, yasiyowapendeza wazazi wangu pamoja na majirani. Nilikuwa na maisha mabaya yasiyompendeza Mungu, yasiyowapendeza wazazi wangu pamoja na majirani. Asante.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie watoto wetu makofi mazuri. Pia tuwapigie walimu wetu makofi mazuri kwa kufanya kazi njema.
Amen. Walimu mbarikiwe, mnafanya kazi njema. Mungu azidi kuwainua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tufunge macho na tuombe kwa ajili ya watoto wetu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya zawadi ya watoto ambao Bwana umetupea Mfalme kama kanisa lako na Bwana kama wazazi. Tunakushukuru kwa sababu umewaruhusu na zaidi ya yote kupokea Bwana mafundisho Bwana mbalimbali ya kuwezesha kukua Bwana katika maisha ya kiroho. Tunakushukuru kwa yote, maana umekuwa mwema na mwaminifu. Asante Bwana, tunaomba ya kwamba uzidi Bwana kuwafungua na zaidi ya yote ukawalinde, ukawapiganie Bwana, hata katika masomo yao ya kila Jumapili wasaidie Bwana kuyashika ili wakakulie wokovu, kwa sababu Bwana ni neno lako. Na zaidi ya yote hata Mfalme, siku zingine wanapoenda shule, tunaomba kwamba Bwana uzidi kuwatangulia, uzidi kuwainua, uzidi Mfalme kuangalia maisha yao, maana Mungu mwaminifu. Walimu wanaowasimamia Bwana na wakabidhi mako mikononi yako, utawapatia neema na nguvu kuendelea Bwana kuwafundisha watoto hawa kwa ajili ya utukufu wa jina lako, maana Kristo unastahili. Naomba hata kwa ajili ya wazazi Bwana, wape nguvu, wape neema wanapotafuta Bwana kwa ajili ya maisha ya watoto hawa Bwana, wasikose katika maisha yao, maana wewe ni Mungu. Tunakushukuru maana Bwana kanisa, Bwana kama kanisa umetupea watoto, tuendelee Bwana kuwalea. Tupatie Bwana hekima na maarifa yako, ili kwamba Bwana watoto hawa wakawe na maisha mazuri ndani ya kanisa lako, kwa sababu Kristo unastahili. Tunaomba yote kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Tumpigie Yesu makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Naona wababa wachache, lakini tukumbuke, si ndio? Eh?
Wewe fungi macho.
Haya, wababa waje, alafu akina mama. Leo nafanya leo leo. Haya, Bwana asifiwe. Wababa waje, alafu wamama. Hata hapa na nyimbo yake, si ndio? Jenzi wapo? Wapo.
Wako.
Wako area, sio? Haya. Ndio watakuja. Wakina baba wa leo,
Mtafuteni Bwana,
wakina baba
Baba wa leo, mtafuteni Bwana.
mtafuteni Bwana, anapatikana.
Yeye anapatikana, yeye anapatikana, mtafuteni Bwana.
Namba 206. Aha. 206.
Raha kamili iko mbinguni. Bwana Yesu. Ukitaka raha, ukitaka raha iko mbinguni. Ambia Yesu tupe nchi hiyo. Wakina mama, wakina mama wale, mtafuteni wakina mama wale.
Hawana umepotea potea tena. Lakini si wengi.
Asifiwe Kristo. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ni mzima, namshukuru huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namuona huyu Mungu akitenda mambo makubwa magumu ambayo siyawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na ile nyimbo yangu nimeipeza sana, nasikia moyo wangu hauna amani. Bwana Yesu asifiwe. Fungulani Biblia hiyo zaburi ya Mulungu ahidi ya chamba jaza kwenu na ye undazitimiza. Fungulani Biblia hiyo zaburi ya Mulungu ahidi ya chamba jaza kwenu na ye undazitimiza. Hata yeye ndiye amini aupate uzima. Dada na pamira naenza ugwiririre msalaba. Kuko kwa Yesu ndiko kwenye uzima. Fungulani Biblia yeye zaburi ya Mulungu ahidi ya chamba jaza kwenu na ye undazitimiza. Hata yeye ndiye amini aupate uzima. Dada na pamira naenza ugwiririre msalaba. Kuko kwa Yesu ndiko kwenye uzima. Tawe dada na pamira naenza ugwiririre msalaba. Kuko kwa Yesu ndiko kwenye uzima. Tawe dada na pamira naenza ugwiririre msalaba. Kuko kwa Yesu ndiko kwenye uzima. Tawe ndugu na pamira naenza ugwiririre msalaba. Kuko kwa Yesu ndiko kwenye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ukishikilia msalaba wa Yesu, ule msalaba ndo mambo yote. Shikilia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Usitingishike ukaangalia nyuma. Usitingishike ukaangalia huku. Shikilia msalaba. Msalaba ndio utakao kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe angalia tu msalaba. Yeye ameangikwa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya zile dhambi zetu zote akakufia msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya tatu akafufuka. Kwa nini wewe utingishike? Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na Mungu azidi kuwabariki. Shikilia hapo hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msalabani kwa Mwokozi. Nataka wandugu waimbe kidogo, alafu Gen Z ndio tutapatia praise and worship nafasi zao. Wandugu, tukutetendereza Yesu, Yesu mwana wendiga Yesu, omusa gunasisa kebasa Yesu kebasa Yesu Yashua ande yaponya ponya wakisawa Sanyosisa era burito Yesu miwasime Yesu Bwana tukute endereza Yesu, Yesu mwana wendiga Yesu omusa gunasisa ebasa Yesu mwokozi. Kama vile dada alivyosema, tazama msalaba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msalaba ndio njia ya kutuliza roho ya mtu wa Mungu. Lakini roho inawaka moto, unapata tumaini. Ama wakati mwingine unasikia Mungu yuko mbali, umetenganishwa na Mungu, lakini msalaba wa Yesu itakuunganisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pana jito lina maji mazuri laenda ulimwenguni, lametameta nalo linang'aa, walijua jito hilo ni la kuishi Jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Ninakuita nawe njoo mwenzangu, njoo utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Wanywao maji haya wafurahi, waimba kwa shangwe kubwa, makosa na shida vinaondoshwa, wote waoshwa na Bwana. Ninakuita nawe njoo mwenzangu, njoo utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Ninakuita nawe njoo mwenzangu, njoo utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Jito hilo latoa maji mengi matamu yapendezayo, yaponya wagonjwa, yatia nguvu, uchafu watakasika. Ninakuita nawe njoo mwenzangu, njoo utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Ninakuita nawe njoo mwenzangu, njoo utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Maji ya jito hilo ni uzima unaotoka kwa Yesu, damu yake yenye thamani kuu imemwagwa tusafike. Ninakuita nawe njoo mwenzangu, njoo utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Ninakuita nawe njoo mwenzangu, njoo utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe.
Bwana asifiwe. Wanarika kama wapo wa Gen Z. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mmoja njoo. When he calls me, I will answer. When he calls me, I will answer. When he calls me, I will answer.
Vijana, naona vijana kule nyuma, njoo tuimbe. Kama umeketi karibu na kijana, mwambie atoke tu kwa neema ya Bwana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hatuimbi mpaka vijana watoke.
Njooni tu, hatuimbi wimbo mgeni sana.
Ni wimbo tu ya kawaida. Kijana kijana. Hakuna jamaa. Wazee. Kabozo ni kijana.
Weka bozo vita. Haya, vijana tunaimba wimbo 106, Mwamba wenye imara, kwako nitajificha.
Watoto wamezeeka.
La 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 la. 1 2 3 sing off. Mwamba wenye imara, oh kwako nitajificha, oh maji hayo ya damu, oh yaliotoka humo, uni safi na dhambi, unifanya mshindi kwa dhambi zote pia. Sitimizi sheria, japo fanya bidii, nikilia na kulia, haya makosa, ndiwe wa kuokoa, sina cha mkononi naja msalabani,
Thank you, thank you, thank you. Bwana asifiwe. Kabla pesa na worship, kijisikia kuna neno nataka kuweka na Wakristo, nataka kukupa nafasi. Nasikia Mungu amenibariki, kuna jambo nataka kusikia kuweka, sitaki kufunga mkono, sitaki kufungia mtu. Kuja. Bwana si au mama kuja kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya pili, wajua wakati mwingine ukiita mgeni wakati amekuja asimame, wengine akisimama hata kuja tena, manake hataki kusalimia. Yaani anasikia huru akae tu. Sikia mwingine hizo akisema, mimi sitaki kwenda kanisa sababu naomba nisimame. Sasa nakaa wapi?
Mwisho.
Sababu ataitwa atusalimie. Hapana. Uwe huru. Ukitaka kusalimia tukusalimie. Lakini mama huyu ni wa muhimu, mchungaji. Huyu mama muhimu, yeye wacha aseme. Tumemwona tumefurahi. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Kristo.
Amen.
Mimi si mgeni katika madhabahu ya Kwa Punda, mimi hapa ni mwenyeji, although siku hizi nakuaga on on off kwa sababu ya mambo yenye niko nazo, mambo zingine za kikazi, niko na mgonjwa kwa nyumba, lakini Mungu amekuwa mwaminifu.
Sasa penye tumefika, tunasema ni mkono wa Mungu.
Amen.
Kama kuna mtu ashawahi ona Mungu maishani mwake, ni mimi.
Amen.
Na yale yote Mungu anapitishia Mungu anakupitishia ili uwe na nguvu. It's just to bring the best out of you. Saa ingine huanga unajidharau, unajiandamine, unaona kama siwezi, lakini jambo likakupata we mwenyewe unaanza kujiuliza, kumbe na kuanga hivi. I never know I can be as strong as I am today. Nataka tugawane na nyinyi neno moja lilionge kati ya yale maagizo Yoshua alipewa na Mungu alipokuwa akivuka, wakijitayarisha kuvuka mto Yordani. Na hiyo masomo inatoka katika Yoshua 1. Tunasoma kitabu ya Yoshua 1 mlango wa 9. Inasema hivi: Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo.
Amen.
Saa hii hatuvuki mto Yordani, ile mapitio tunapitia sasa, hiyo ndiyo Yordani yenye tunavuka.
Amen.
Inaweza kuwa ni ndoa, inaweza kuwa ni ugonjwa, saa ingine ni hao watoto Mungu ametubariki na wao, saa ingine ni biashara, saa ingine hata wale majirani wametuzunguka, saa ingine hata inaweza kuwa ni familia. Hiyo ndio neno lenye ningetaka utembee nayo huu mwaka pahali umebakisha. Usiogope kwa kuwa Mungu yuko pamoja nawe. Mbariki.
Amen.
Washangaza Bwana, washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana
Washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida.
siyo kawaida,
Si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida.
Hiyo nacho na yote viwili, si ndio? Tutachapa baadaye.
Bwana asifiwe kwa ajili ya neema ya Bwana, kwa kuwa Mungu vile
Amen.
Weka microphone.
amesema, Mungu yule abariki Mungu na neema kwa yeye anapofungua moyo wako basi
Nisikie.
Mungu yeye funza wakati wote, sababu hata mimi nilikuwa tu sasa nimesikia nilikuwa mgonjwa nyumbani, nikakuwa sina bahati sana, lakini wale wagonjwa nilikuwa nao pale nyumbani wakaambia kwamba mchungaji anataka uende kanisani, lakini sijui kuwaje, lakini siku nilipojaliwa kwa mlemavu, basi nikuja sasa wewe kufanya nini? Akasema nenda kwa ajili ya utukufu wa wetu, hata kwa nyumbani kule nilipo, hata kama naangalia wagonjwa, si jukumu langu, jukumu la Mungu. Kwa hivyo wewe nenda, hata hao wagonjwa uko nao pale nikiwaangalia, wametuma salamu, mkubali na Alice na Mama Geraldine.
Amen. Amen.
Mimi nimekuja kwa neema ya Bwana, hata mchungaji akafurahi kwamba nimekuwaje, nimekubali ndio. Kwa hivyo kwa ajili niinue Yesu msalabani.
Amen.
Yesu, Yesu mwana wendinga omusaza inunasiza nebasa Yesu. Niko rafiki yangu mmoja hapa, sijui kama atatusalimia.
Rafiki yangu wenzangu tunafanya pamoja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Milan Vuma Teti. Nyumbani ni Western Manyora. Kazi nafanya hapa Mikindani. Hapa nakaa Migadini. Umenikaribisha hapa.
Amen.
Tunafanya pamoja na ndugu, pamoja na Kisao na Joana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi hata mimi si mgeni. Jina langu ni Millicent Juma. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru Yesu aliyoniokoa mwaka 95 mwezi wa 5 nikiwa mama ndani ya nyumba na watoto watatu. Mimi sikusikia mahubiri kwa TV wala kanisani ama crusade. Nilisikia tu Bwana akizungumza na moyo wangu saa 12 nikiosha vyombo. Nisikia sauti ikisema ndani ya moyo wangu, wasiotubu hawataona ufalme wa mbinguni, wale wametubu ndio wataona ufalme wa mbinguni. Basi nilikuwa mmoja ambao hajatubu. Kawa na dhambi ya hasira, chuki, sharati, kudharau wengine na hata kutamani vitu vya dunia hii. Lakini Bwana akanifunulia na nikapeleka chini ya msalaba na akanitakasa na damu yake, nikaanza safari mpya. Kile kinanisaidia ni kutubu na kurudi msalabani. Sijakuwa mwema hata nikisimama mbele yenu. Naendelea tu kutubu nikiendelea kungoja Bwana kurudi kwake. Mimi ni mwenzenu, nilitoka hapa miezi miwili sijakuwa na nyinyi. Toka hapa mwezi wa 7 nikisafiri nyumbani. Nashukuru kwa maombi yenu, hata kwa ajili ya mazishi tulikuwa tunaenda kwa ajili ya mtoto wa anti. Yote Bwana alitusaidia na tukaenda vizuri. Na tena nikapata nafasi nikarudi katikati yenu. Na sikuingia kanisani, nilikuja kama tarehe 17 mwezi wa 8. Nikakuja nikakaa siku 3 nikaenda ushirika Voi. Na nilipokuwa pale Voi pia nilipewa salamu. Nilipotoka huko tena nikakaa siku moja nikarudi tena Nyanza kupeleka mtoto shuleni. Nimekuja juzi, nimeingia Jumatano katikati yenu. Basi nimekuja na salamu nyingi nilizopewa, si zangu ndio imeniamsha pale. Salamu nilipewa nikirudi hivi niwaletee, na sikuwaletea, nikakaa nazo. Salamu nilipewa pale Voi, nikakaa nazo. Tena hizo salamu nikarudi tena nyumbani, tena nikapewa zingine. Na sasa nimekuja nazo, mzipokee na Yesu. Ni mzima, nampenda Yesu katika njia ya kutubu na kurudi msalabani. Nilipokuwa kule nyumbani walinipa salamu nyingi, hasa hata mchungaji wangu aliniambia nikifika huku nisalamie mchungaji sana, nimpe salamu zake.
Amen.
Azipokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mimi ndio, kama kuna wageni, mimi ndio mke wa Kamlas. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama huyo, haya. Mama huyo. Anapendeza. Watu walinidai hapa, mama iko hapa, mama iko hapa, nimeshamleta. Nimeleta mama yenu, si ndio? Asiende tena. Asikia?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ninaitwa Mariana Achieng. Mimi ni mgeni hapa. Nilikaribishwa hapa na Teacher Sara, naishi Bangladesh. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tusikize praise and worship. Kisha tusikize matangazo. Naye. Sawa. Praise and worship. Tumsifu Yesu. Tumsifu Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.
Namwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Rehema yake yatumwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe muno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima Mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu, haleluya, itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe muno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe muno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yaliyo na takataka na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka na uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe muno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe muno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe muno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe muno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipita, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima,
Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama ye, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Rohoni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama ye, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama ye, ndiye mwamba ni salama, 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 ndiye mwamba ni salama.
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kwenda mbele za Mungu. Saa zingine huna nafasi ya kuomba. Wakati huu mwambie Mungu kitu, shukuru Mungu kwa nafsi yako. Damu ya Yesu Damu ya Yesu inatufungua. Damu ya Yesu inatufungua. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inatufariji. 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 Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inatukomboa. Inatukomboa. Enda mbele za Bwana, mwambie Mungu kitu ndani ya kinywa chako.
Asante Mungu wetu kwa siku ya leo, tuko pamoja na wewe Mungu wetu mahali hapa siku ya leo. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Mungu wetu kwa ajili ya watu wako ambao umeandaa mioyo yao. Wamekuja Jehova, wanapaza sauti kwako Masia. Usiwapungukie Jehova, fungua masikio yako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tunakutegemea Jehova Jire kwa kila jambo. Uinuliwe Mungu wetu, kutana nasi jinsi upendavyo. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tunakutegemea Mfalme kwa kila jambo.
Na tuombe. Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu wetu, jinsi tulivyo ni wewe Masia. Mahali tumetoka na mahali tumefika, Mungu wetu, wewe ni Ebeneza. Tazama Mungu, kufikia masaa haya na siku ya leo imegharimu mkono wako. Tazama Mungu, umetuleta katika nyumba yako asubuhi ya leo kunena nasi Mungu kupitia neno lako. Tazama Mungu wetu, tumekusifu, tumekuinulia sauti yetu kwako. Tunakushukuru kwa sababu ya uzima ambao umetukirimia wewe. Wengi Jehova walitamani kuona siku ya leo, lakini hawakuweza. Mungu wetu, watumishi wako Mungu wetu, watu wako ni kazi ya mkono wako, wameinua sauti yako kwako Masia. Tunasema Jehova, kutana nao katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova Kristo, wengi wameshuhudia wema wako, ya kwamba Mungu umewainua, umewabariki. Tunasema ni asante. Asante Baba kwa ajili ya watoto wetu. Asante kwa vijana wetu Mungu wetu. Asante kwa wamama kwenye hekalu yako Masia. Asante kwa baba wetu Mungu wetu, tunakubarikisha mkononi mwako. Asante Jehova, tunapoendelea hata wakati huu tunaenda kusikia sauti yako Masia. Mungu tunenee kwa upole. Tunaomba Jehova Kristo, sisi tupungue na wewe uinuliwe Masia. Uinuliwe kwa kila jambo e Masia. Asante Kristo kwa sababu umetusikia. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru.
Tukae tusikize matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wetu wa matangazo. Ikiwa kuna mgeni katikati yetu, majina yangu naitwa Paul Kondo na Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Basi tunaanza na kuwajua wageni ambao wako katikati yetu. Ikiwa kuna mgeni yoyote ambaye hajasimama wakati ule katika kipindi tumetoka, basi uko huru kusimama tutambue uwepo wake. Mgeni yoyote ambaye hajapata nafasi kuja mbele kumtambua, Basi na imani sote tumeweza kutoka. Tangazo la kwanza ni kwamba ushirika wetu wa kila Jumamosi hatutakuwa nao Jumamosi hii inayofuatia. Hii ni kwa ajili ya mazishi ya ndugu yake dada yetu Joyce ambayo yatakuwa pale Kilifi. Hivyo siku hiyo wale ambao watapata nafasi wataweza kujumuika na familia kule Kilifi ili tukapate kustiri mwili ule. Tangazo la pili, siku ya Jumanne tunajulishwa kwamba kanisa lote tutaweza kukutana pale nyumbani kwa ndugu yake dada yetu Joyce masaa ya saa 11 ili tupate ushirika pale kama kanisa. Pia tujitoe kwa ajili ya marehemu kuweza kumpatia pole dada yetu Joyce. Pia tunajulishwa leo tutakuwa na kikapu. Hii ni sadaka ya upendo, tuweze kumshika mkono dada yetu Joyce katika kipindi hiki. Tangazo lingine ni kwamba wamama wanajulishwa kwamba kila Jumatano wanakutana hapa kanisani kuanzia saa 11 kamili. Hivyo wamama wote muweze kupatikana siku hiyo. Ibada yetu ya kila Jumapili huwa inaanza saa 4 mpaka saa 6:30. Kwa hivyo tutunze masaa kwa ajili ya ibada hiyo ya Jumapili. Tangazo lingine ni kwamba ndugu yetu Kifalu pamoja na mke wake Masi basi walipata ajali siku ya Jumatano pale Bangla, na Kifalu aliweza kupata jeraha la mguu, alivunjika mguu, na Masi alipata kuumia sehemu si moja kadhaa, na Kifalu aliweza kufanyiwa upasuaji, aliwekwa chuma juzi siku ya Ijumaa na akatoka jana. Hivyo yuko pale Mikindani pale nyumbani kwetu. Kwa hivyo mkitaka kumtazama mtakuja pale, niko na yeye pale pamoja na mke wake tukiendelea kuwahudumia mahali pale, lakini ni wanaendelea vizuri. Matoleo yetu ya wiki hii iliyopita ilikuwa kama ifuatavyo. Tulipata matoleo kwa ajili ya shule ilikuwa 10,600. Tukapata matoleo kwa ajili ya mitihani ya shule 1,300. Tukapata sadaka ya Sunday School 335. Membership tuliweza kupata 700. Sadaka ya ibada hii ya saa 4 tuliweza kupata 3,980. Fungu la 10 3,500. Na katika kikapu ya kama tuliweza kupata 560. Jumla ya matoleo yetu yote ya juma lile lililopita ilikuwa 20,975. Mbarikiwe sana. Mchungaji.
Makofi mweka hazina wetu na msomaji wetu matangazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nafikiri nimesimama ili kuwekelea mkazo kwa ajili ya hilo tangazo la Jumanne, kwamba sote tutakuwa pale kwa Mama Joyce. Tulikuwa tunashauriana pia kwa sababu kadri kunavyoendelea ndugu yetu pia naye akapata ajali, na tulikuwa tunashauriana, nafikiri tutawapatia matangazo ili tuweze kumtembelea pia na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Maana yote wote ni wetu, si ndio? So nafikiri tujibidishe hiyo siku ya Jumanne. Nafikiri leo pia kuna kikapu, si ndio? Cha kumshika mkono Mama Joyce ambaye ni Vicar Warden wetu na pia kiongozi shupavu ndani ya kanisa hili. Kwa hivyo tujitahidi by 5 nafikiri tutakuwa pale, hatutakuwa na ibada hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa na ibada hapa hiyo saa hiyo Jumanne tutakuwa pale kwa ajili ya ibada na ili tuendelee kuwafariji kwa sababu si kazi rahisi kupoteza ndugu ambaye unamwenzi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante. Karibu kiongozi.
Bwana asifiwe. Basi tusimame ili tusikize tusema nasi kwa sababu ya kukaribisha mhubiri. Tutaimba 349 Peleza 349 kukaribisha mhubiri. Peleleza ndani ya